What's good, my people? What's good, Tanzania? It's your boy Master on the right here. Bana, kama always niko zangu maeneo fulani hivi. Sasa unyamwezi ni mwingi alafu utawala uko A kabisa. Bana, leo kama kawaida tunakuletea zile ambazo zinatingisha na kubenki noma noma, zile interviews za kizazi na kifalme kabisa. Ukiuzungumzia wanyongaji, huyu jamaa huwezi kumwacha kumtaja kama ni mnyongaji. Bana, ukiwaulizia wauaji, huyu jamaa huwezi kuacha kumtaja kama wale wauaji wa noma ise. Bana, leo nimekitembelea kipande chake kwa ajili ya kushare moments na vitu baadhi baadhi, lakini nikumbushe tu kwamba hii ni Chasson Online Media. Sasa cha msingi ni kimoja tu bana, subscribe kwenye channel yetu hapo ili uwe wa kwanza kupata zile info zote za kuhusiana na entertainment. Tuna vitu vingi, tuna sports, yani tuna vitu kibao, matukio tofauti tofauti. So cha msingi wewe ni kuhakikisha unafanya hivyo ili kuweza kupata zile info news za haraka haraka. So nimeona mimi tembea tembea zangu nyingi zimenileta mpaka huku studio, moja kati ya wanyongaji wa noma. Hola hola, guess what, guess what, guess what everybody. I got my boy right here anaitwa Nexus, Nexus, Nexus Mtumbadi bana. Huyu jamani mnyongaji, watu wana historia naye kali sana. Alafu mimi leo nimekuja kumtembelea, nataka nipate details nyingi. So back in the days, safari yake mpaka kuja kuwa producer mpaka leo bana, pin kali zinatoka kama hivi za kifalme kabisa, na Mnyamwezi anakuja, alafu speed anayokuja nayo bana, duma cha mtoto yo.
Niko poa sana.
Utawala mzee,
Ah, Mungu ana bless. Mungu ni mwema.
au sio?
Mungu.
Hivi hivi jina lako kabisa kamili unaitwaga nani mzee?
Ah, mi kwa jina kamili naitwa Baraka Clement. Ndio majina yangu kamili.
Baraka Clement.
Ya, ndio majina yaliopewa na wazazi.
Nexus ikajaje sasa kwenye Baraka hapo?
Ya, okay. Nexus ni jina ambalo nalitumia kwenye production zangu.
Mm.
Ah, na historia yake tu kwa ufupi ni kwamba mi wakati na yani unaposema Nexus, watu wa music production wanafahamu Nexus ni software, ni plugin ya kutengenezea muziki.
Mm.
So mi katika biti zangu huwa nazopiga nini huwa napenda kuitumia.
Oh yeah.
Sasa kuna msanii ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, ni mwanangu, so yeye kila alipokuwa akija studio anakuta natumia Nexus.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, sasa ikafika time ndo akaniambia like kwamba kwa nini usiitumie Nexus iwe ndo kama jina, kwa sababu naona unaipenda unaitumia.
Na ni kama kajina fulani pia kanaweza kakakaa.
Yeah. Yeah, lakini sasa kilichotokea mimi sikuitumia, yani sikusema kwamba nimeitumia, ila kuna mwana ambaye alikuwa ni msanii, ni mgeni, amekuja yani kama anafanya kazi pale.
Okay.
So yeye alivyomaliza kufanya naye kazi, alivyotoka pale akawa na ile akili kwamba jamaa anaitwa Nexus. Kwa hiyo alipofika kwenye nyimbo akaandika produce by Nexus.
Yeah.
Sasa wakati ananitumia ile nyimbo, mimi naona cover ile ndo naona Nexus, nikaona ah, bwana leo imekaa poa tu, ndio nikaanza kuishi naye.
Eh. Acha tuishi nao mo.
Yeah, iko
Sema safari yako imekuwa ndefu sana mpaka siku ya leo. Kuna mtu anaweza akakuona leo afu akachukulia kama hizi. Mzee ulikuwa msanii zamani kitambo sana hiyo.
yeah, wakati na
Ngonjera ngonjera.
shule.
Eh.
Yeah, wakati naanza kuproduce mara ya kwanza kabisa nilikuwa naimba. So unajua nilikuwa naimba ile na wanangu mtaa, tunaimba tunatengeneza vinyimbo vyetu.
Mm.
So ilifika time na sisi tukasema ah, ngoja turekodi basi. Tumeimba nini, watu rekodi. Sasa sisi tulikuwa tuna download beat unajua online.
Mm.
Sasa nakumbuka kuna beat ambayo sisi tulichukua tukawa tumeandikia wimbo fresh. Sasa wakati tunataka tuitoe tukaona kuna wimbo umetoka alafu ni beat ile. Si unajua sasa naona. Sasa tukaona sasa mbona beat kama hii? Tukaona basi siwe kesi, tutengeneze mabiti yetu wenyewe.
Oh yeah.
Sasa kwenye kutengeneza pale ndo yani ile jukumu likawa kwangu kwamba wewe si kwenu mna mashine piga biti.
Oh yeah. Oh, kama eh eh
Ndo wanaambia piga biti, ndo safari ilianzia hapo. Kwa baada ya hapo sikurudi tena kwenye kuimba, nikawa producer kabisa.
ah
Yeah.
mpaka safari yako mpaka umefika sasa DSM. Nini kilikusukuma kwanza sema sasa wa mimi napaki mjini wanangu, mimi ngoja nitembee kwanza?
Okay, kwa ufupi ni kwamba baada ya saa mimi kuwa nimeanza kutengeneza music kwa kule Musoma na vitu kama hivyo, so ilifika time mimi mwenyewe tu nilihitaji kukua zaidi.
Yeah. No.
Unajua hauwezi kukaa sehemu moja kwamba unafanya kazi hapo iwe ndo maisha yako yote. Sometimes pia unatakiwa una focus, unawaza mbele kwamba huo muziki wewe unataka ukupe nini maybe kwenye maisha yako. Sasa kama una dream za kuwaza vitu vikubwa, pia unaangalia na namna. So mimi niliangalia nikaona nifanyeje ili niende mbele zaidi, unajua, ili na mimi niwe na title kubwa, anifanye kazi na wasanii wakubwa.
Mm.
So nilichokifanya nakumbuka Nilipata idea tu mwenyewe nikatengeneza kama package zangu za kazi. Nakumbuka nilitengeneza beat kama tano hivi.
Okay.
Then nikaingia mwenyewe sasa deep kuanza kutafuta connection. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa sababu nilianza kucheck management kubwa.
Yeah.
Yaani mimi sikuanza eti direct na management ndogo. So nakumbuka ni plan yangu ya kwanza ilikuwa ni kufanya kazi na Konde Boy Harmonize.
Yeah. Okay.
So Harmonize nikaanza sasa kucheki watu ambao